Nikachukuliwa na shosho wangu nikaenda Uganda.
Okay.
So nikaenda kugrow Uganda.
So,
So Uganda life was not that welcoming. Maisha ilikuwa hard. Uganda, maisha ya Kenya na ndio unaona hata maisha ya Uganda bado yako nyuma sana kieconomically because
But food ni mob Uganda.
usiangalie food. Unajua sasa hiyo shida ndio unaonanga mpaka watu wengi sasa bado wanasema Moi, he was the best president because alikuwa much concerned na food. Na unajua mtu mwenye
Alipusha agriculture.
mtu mwenye anakufanya mfungwa na food
Food bro.
amecolonize mpaka mind yako ya kabisa.
Mfungwa. Hebu niambie, okay. So kuna food Uganda, but what's the issue?
The issue was the life that I was in. Nairobi, nimetoka kwa Academy School, Santa Maria Academy Westland. Nimeenda Uganda, shule unaenda saa 2. Shule haina gate. You
Shule
can enter anywhere in the school. So the challenge came in, yeah, mahali popote.
unaingilia mahali yoyote.
Na haina hata uniform.
Haina uniform.
Kabisa. We bora tu kuna vitabu.
Hiyo ni premo.
Hiyo ni primo. So challenge il come in, I was young. Sasa nao wanasema wanakutrain kukuwa mwanaume. So unaamka 5 kwenda kulima. Hey! Mnalima mpaka 7:30 ndio uende shule. Na mimi sasa hivi nimetoka Nairobi.
Na umetoka Westlands.
Nimetoka Nairobi. Wewe sikia kwanza Nairobi. Hata si Kenya, Nairobi.
So ulikuwa unajua kulima ama ulijifunza?
Sasa ni kufunzwa. So nika struggle nikakaa hapo 1 year and nikafeel hapana. So when I was 9, huyo mzee wa hiyo boma so akasema sasa nishakuwa mwanaume, nafaa kujenga nyumba yangu sasa.
9.
9 years ya pale kwake. Na yeye pia alikuwa na
2 years later kutoka Nairobi ushaanza kujenga nyumba yako.
ya nyumba yako. Hadi shamba umegawia wewe yako utakuwa unalima pale hivyo juu.